Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa asubuhi nyingine ambayo Bwana ametupa, ikiwa ni siku ya Jumatano katika Juma Takatifu. Na kumbushe kwamba leo jioni kuna ibada ya Jumatano ya Kwaresma. Kwa hiyo Evening Glory ya leo itamezwa humo ndani ya ibada hiyo. Kwa hiyo tuendelee kutafakari njia ya msalaba na safari ya Bwana wetu Yesu Kristo anapoelekea Golgotha. Leo katika mtiririko wa somo ambalo tumekuwa nalo kwa wiki mbili sasa, ambapo tunakaza kwamba kabla ya utukufu mateso hutangulia. Kabla ya kufikia jambo jema ni lazima upambane ufike, hata kama unapita kwenye njia ngumu, lakini uko utukufu ambao uko ng'ambo ya pili. Na leo ninaendelea pia na kichwa kidogo ambacho kinatoa tahadhari, ni kama tahadhari ya kwamba shetani wakati mwingine anakudanganya kwamba kuko shwari. Usije ukafanya kitu kwa sababu ya tangazo la shetani linalokuhakikishia kwamba kuko shwari. Wakati mwingine anatumia ishara ambazo zile ishara zinaonyesha kama vile shetani anakupenda sana, zinaonyesha kama vile shetani anakutakia mema sana, lakini ujue hakuna siku hata moja ambayo shetani anakuwazia jambo jema. Anaweza akaonyesha ishara ya upendo, anaweza akaonyesha vitendo vya kukusaidia, lakini ujue shetani ni shetani tu. Hana namna ya kubadilika hata kama anaonekana kuwa malaika. Na leo ninataka tumwangalie namna ambavyo Yuda aliingiwa na shetani. Na Yuda alikuwa ni miongoni mwa wale 12, lakini shetani alipoingia Yuda hakubadilika tabia, akaonekana na tabia ya kishetani mpaka pale alipotimiza lile kusudi lake la kumsaliti Kristo, ndio akagundua kumbe alikuwa shetani. Na Yesu wakati anawatahadharisha hata kabla ya tukio la kumsaliti, Yesu alisema, si nimewachagua 12, lakini mmoja wenu ni shetani. Wanafunzi wanajiuliza, kati yetu 12 shetani yuko wapi? Lakini Yesu alimuona mapema hata kabla ya kile kitendo cha wazi wazi cha Yuda kuonyesha ushetani wake. Wengi mitume walimuelewa Yuda ni nani baada ya kitendo cha kumsaliti Kristo. Lakini Yesu alimuelewa Yuda ni nani tangu mwanzo. Ndiyo maana alitangaza matangazo akisema, nimewachagua 12, lakini mmoja wenu ni shetani. Kwa kawaida wakati mwingine shetani anatumia busu kama ile ya Yuda aliyotumia. Ninakupenda, anakudanganya. Jamani, mbona namuona mzuri namna hii? Mbona namuona ananijali namna hii? Kumbe ndani yake ni ibilisi mkubwa. Wakati mwingine anakuja kwa sura ya malaika, kumbe ndani yake ni adui, ni ibilisi. Wakati mwingine anakuja akiwa amebeba vitu ambavyo kwa nje vinaonekana vizuri, kumbe kwa ndani ni vibaya. Na asubuhi ya leo ninataka kukuambia usipende busu za shetani. Nazungumza hali ya kawaida, vitu vya kawaida, lakini usipende busu za shetani. Haiko busu ya shetani ambayo inakutakia mema hata moja. Ni lazima ujifunze kuzitafakari aina za busu zinazokuja kwenye maisha yako. Na napozungumza busu, usifikiri nazungumza busu ya kwenye shavu tu. Nazungumza busu kwa upana wake. Usipende busu za shetani. Shetani anaweza akaja akabusu biashara yako, anaweza akaja akabusu afya yako, anaweza akaja akabusu maisha yako. Usipende busu za shetani. Na ujifunze kuzitambua. Yesu alipopigwa ile busu akagundua hii sio yenyewe. Akamwambia sasa Yuda, fanya unachotaka kufanya. Na katika injili zingine, baada ya Yesu kupigwa ile busu, alimwambia Yuda, unamuingiza mwana wa Adam kwenye mauti kwa kumbusu.
Wengine walikuwa hawaelewi, wanafikiri kwamba huyu yule mwanafunzi anampenda sana Yesu. Lakini Yesu akasema, hii sio yenyewe hii. Jifunze kuzitambua ishara za adui. Jifunze kuzitambua. Hata kama zimekuja kwa namna ambayo inaonekana ni ya kuvutia, jifunze kuzitambua. Injili ya Mathayo 24, 26 mstari wa 24. Mathayo 24, 20, Mathayo 26. Mathayo sura ya 26. Injili ya Mathayo sura ya 26 mstari wa 24, mstari wa 24 unasema hivi: Mwana wa Adam aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adam. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingalizaliwa. Alafu unaenda mstari wa 47. Unaweza ukaja kusoma kwa muda wako ukatiririka ile mistari yote, lakini nenda wa 47. Basi alipokuwa katika kusema, tazama Yuda mmoja wa wale thenashara akaja pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakayembusu huyo ndiye, mkamateni. Mara akamwendea Yesu akasema, Salam Rabi, akambusu. Yesu akamwambia, Rafiki, fanya ulilojia. Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu. Sikiliza nikwambie, adui si kila mara anazungumza lugha inayoeleweka na kila mtu. Wakati mwingine wamepangana kupeana signal, na hawa wamepangana wanaambizana, nitakayembusu ndiye. Umati mwingine haujui. Umati mwingine unapotazama unasema, aise, huyu mtunza hazina, Yuda alikuwa mtunza hazina. Wanasema huyu mtunza hazina ana upendo mkubwa na bwana wake. Tazama anambusu akionyesha upendo wake anapomwaga kwenda kufa. Lakini Yesu anasema ndani yake hakuna upendo wowote kwa Yuda, isipokuwa Yuda anataka kumtambulisha Kristo kwa Wayahudi ili wamkamate. Na Yesu alipoligundua akasema, rafiki, rafiki. Hana pressure Yesu ya kupaniki kwamba unanifanyia nini Yuda. Anamuita rafiki, anamwambia fanya unalotaka kufanya. Nataka kusema mambo matatu. Jambo la kwanza, tumeona mwana wa Adamu anaenda zake kama alivyoandikiwa. Ulioandikiwa na Mungu kwamba yatokee kwenye maisha yako lazima yatimie, hata kama uko katika mazingira magumu. Yesu aliandikiwa kufa, kuukomboa ulimwengu, alafu kufufuka akiwa mshindi. Na Yesu alikuwa anafanana sana na wanafunzi wake. Na kwa nini Yuda anatumia ishara ya busu? Kwa sababu walipomwangalia Yesu, watu wa kawaida walifikiri pengine ndiye Mathayo, walifikiri pengine ndiye Yakobo, walifikiri pengine ndiye Yohana. Walifanana mpaka usemi. Kwa hiyo ili wasije wakamuua Yohana, ili wasije wakamuua Petro, alitakiwa mtu wa karibu ambaye atawaonyesha bila kukosea kwamba huyu ndiye Yesu. Kwa hivyo Yuda ilibidi atumie ishara kwamba nitakayembusu ndiye. Maana yake Wayahudi walikuwa hawamuelewi Yesu ni nani, na walikuwa wanaenda kwa kubahatisha. Kwa hiyo walikuwa wanategemea ya kwamba yule ambaye Yuda atatuonyesha huyo ndiye mwenyewe. Walikuwa wanakwenda kukamata mtu wamsulubishe wasiyemjua, miongoni mwa timu kubwa ambayo ilikuwa inafanya kazi ya Injili. Kwa kuwa Yesu aliandikiwa kufa na kufufuka kwa ajili ya ukombozi, hakukuwa na namna. Hata kama anakaa katikati ya watu wanaofanana, ilibidi lazima wamsoti, wamfikie yeye.
Kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako, unajiuliza kwa nini kwangu? Ni kwa sababu Mungu alijua kabla hujazaliwa, alijua ya kwamba utapita kwenye njia hiyo. Saa zingine unaumwa, saa zingine unapita kwenye mambo magumu, unajiuliza kwa nini mimi? Na mimi najiuliza, kama sio wewe angekuwa nani? Uliyoyaandikiwa lazima upite ufike mwisho. Unaweza ukasema tuko wengi, kwa nini mimi tu? Hata mitume walikuwa wengi, halafu walifanana na Yesu, lakini aliyekuwa amelengwa alikuwa Yesu. Kwa hiyo ilibidi yule anayemfahamu amwendee, amfikie, amsoti ili aweze kutimiza alichoandikiwa. Biblia inasema katika mstari ule ambao tumeusoma wa 24, mwana wa Adam aenda zake kama alivyoandikiwa. Kama alivyoandikiwa. Nataka nikuambie, kuna vitu ambavyo, kuna mipaka ambayo wanadamu wamekuchorea, lakini mipaka ya wanadamu sicho Mungu alichokuandikia. Kile Mungu alichokuandikia, wanadamu wapende wasipende, kitatokea kwako. Saa zingine vinatokea kwa njia ya uchungu, lakini usiogope. Yesu alisema, ulimwenguni kuna dhiki, lakini mimi nimeushinda ulimwengu. Jipeni moyo. Nikutie moyo na nikuambie ukweli, si kila kitu kizuri cha kwako kitatokea katika mazingira ambayo ni ya furaha. Kuna vitu vingine utaviandaa kwa mazingira ya kutokwa jasho. Kuna vitu vingine utaviandaa kwa mazingira ya njia ngumu kupita kawaida. Yesu anauandaa ukombozi kwa mazingira magumu, kwa mazingira ya kusalitiwa. Kwa hiyo usikate tamaa unapoona kwamba mbona mapigo yamezidi, mbona magumu yamezidi, mbona sioni kama kuna njia. Wewe huoni, lakini Bwana amekwisha kuandika njia na amekwisha kuiandaa kwa ajili yako. Kama amesema ni lazima atimize. Haijalishi mambo yako, macho yako yanaona au hayaoni. Haijalishi ya kwamba unajisikia vizuri au unajisikia vibaya. Swala la kutimiza ahadi ya Mungu haiendani na namna tunavyojisikia. Mungu haangalii tunajisikiaje, lakini Mungu anaangalia amesema nini. Na mimi ninakuambia asubuhi ya leo, haijalishi unajisikiaje, haijalishi unaona nini, lakini alichokiandika Mungu kwenye maisha yako ndicho kitakachotokea. Na kilichoandikwa ni hiki: mawazo ninayokuwazia ni mema, kukupa tumaini siku zako za mwisho. Yaani haijalishi hata kama unaumwa ugonjwa gani sasa ambalo umehangaika nalo mpaka ukaona ya kwamba unataka kukata tamaa, hata kama unapitia umaskini wa namna ipi, hata kama unapitia mateso ya namna ipi, lakini sikiliza neno hili, limeandikwa ya kwamba mawazo anayokuwazia ni mema, kukupa tumaini siku zako za mwisho. Sio siku za sasa, siku za mwisho. Mwambie mwenzako siku za mwisho. Siku zako za mwisho hazijafika. Unafika mahali unakata tamaa. Kristo amesema ninakupa tumaini kwa ajili ya siku zako za mwisho. Ni kweli sasa hivi unatoa machozi. Hayo machozi ni njia na ngazi ya kukupeleka kwenye siku zako za mwisho zenye tumaini. Ile busu ya Yuda ilimsogeza Yesu kwenye mikono ya waharibifu, na ile mikono ya waharibifu ilimharibu Kristo. Lakini ule uharibifu uliosababishwa na wanadamu haukummaliza Yesu. Alipoteremka kule kuzimu, alipata mwili mpya, alafu akatoka akiwa na mamlaka yote mbinguni na duniani. Na mimi nataka nikuambie, lazima ifike mahali uone kwamba umekwisha kabisa, ili Mungu aanze kujitukuza katika huo utupu. Yaani ifike mahali akili zako ziseme siwezi tena. Ifike mahali useme siwezi tena, ninamhitaji Bwana, ili ajitukuze. Hakuna biashara ya kusema jisaidie na mimi nitakusaidia hapa. Ni biashara ya kusema Mungu, mimi siwezi lolote, ninaomba unisaidie.
Haya ndiyo maombi tunayoyaomba Morning Glory. Haya ndiyo maombi ambayo kanisa la Mungu linaomba, ya kwamba hata kama ninaonekana kuwa mjanja, ujanja wangu kwako Mungu hauna lolote, ninahitaji kusaidiwa na wewe. Hata kama ninaonekana kuwa na vitu, hivi vitu bila wewe Mungu haviwezi kufanya chochote. Hata kama ninaonekana kuwa na biashara kubwa, hii biashara, hii kazi haiwezi kufanya chochote kama hakuna msaada wa kwako Bwana. Hata kama ninaonekana kuwa dhaifu, hakuna namna ambavyo ninaweza nikabadilisha au dhaifu kama sio Jehova kunisaidia. Alichokiandika Mungu kwenye maisha yako ndicho kitatokea. Nimekuwa nikiwapa shuhuda za watu ambao nimewafahamu wakiwa wanaishi maisha ya namna ngumu sana, lakini baada ya miaka kidogo nimeshangaa wanaishi maisha ambayo ya juu kuliko ambavyo watu waliwafikiria. Na mimi mara zote ninasema usije ukamdharau mtu hata siku moja. Unayemuona leo anatembea na ndala za matairi ya gari, unaweza ukashangaa kesho anatembea na helikopta ya kwake. Usije ukamdharau mtu. Ulichoandikiwa. Kila mtu alizaliwa na mwanamke akiwa uchi. Ulizaliwa ukiwa uchi. Hizi nguo zilianza kuongezeka moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, baadaye nyumba, baadaye fedha, baadaye vitu. Kwa nini vinaongezeka? Kwa sababu Mungu anaongeza alichokuandikia. Hata nihangaike sana, hata nijisumbue namna gani, siwezi kubadilisha alichoniandikia Mungu. Kuna vitu ambavyo adui ameandika, kuna vitu ambavyo ardhi imeandika, lakini hivyo vitu haviwezi kufuta vile alivyoandika Mungu. Hata kama wanadamu wameandika ya kwao, inua macho yako kuangalia kile ambacho Mungu amekiandika. Usiangalie wanadamu wameandika nini, angalia Mungu ameandika nini kwa ajili ya maisha yako. Na saa zingine unajiuliza, hivi nasoma wapi kwamba Mungu ameniandikia? Hivi ameniandikia, barua yangu aliyoniandikia Mungu iko wapi? Barua yako iko kwenye neno la Mungu, ni neno la Mungu. Soma mstari mmoja alafu sema huu nimeandikiwa mimi. Unajua kuna watu wanajiuliza, sasa anasema nimeandikiwa, nimeandikiwaje? Mimi nitajuaje? Neno hili, alijeruhiwa kwa ajili yetu, alichubuliwa kwa makosa yetu, adhabu ya amani yake ilikuwa juu yetu, kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Hiyo ni barua ya kwangu mimi Mono, na hiyo ni barua ya kwako wewe, kwamba kwa kupigwa kwake umefanya nini? Kubali hilo neno, usifikiria kwamba ni propaganda, usifikiria kwamba ni maneno ya zamani. Ni waraka ambao umeandikiwa wewe. Alichokiandika Mungu kwa ajili yako lazima kitokee. Hilo jambo la kwanza. Usiangalie mazingira. Unajua watu wanajiuliza, kama ingekuwa ni kuangalia mazingira, watu wangesema hili kaburi ambalo Yesu amewekwa ni refu sana, alafu wameweka na jiwe juu, jiwe zito. Wamama wanakwenda kaburini, unasema ni nani atakayeliondoa jiwe? Hakuna swala la nani atakayeondoa jiwe. Kilichoandikwa ni kwamba siku ya tatu atafufuka, na kilichoandikwa ndicho kilicholiondoa lile jiwe. Bwana asifiwe. Ile ahadi ya Bwana ndiyo iliyoondoa jiwe, sio vikao vya kina mama vya kuuliza kwamba nani ataondoa jiwe. Maisha yako hayabadilishwi na vikao. Vikao wachawi wanavyokaa kwa ajili ya kukuzuia usiendelee haviwezi kubadilisha kile ambacho Yehova amekiandika kwa ajili yako. Isipokuwa ukilegalega ukaacha kumwomba Bwana, wanaweza kukutoa kwenye njia. Lakini kila mara ukiendelea kumwambia Bwana, hakika hakiko kikao, kiwe cha kuzimu kiwe cha duniani, kinachoweza kukuondoa pale ambako Mungu anataka uwe. Jambo la pili, hapa ndio pana kazi. Usiamini sana watu wa karibu na wewe, hata kama wameokoka, maana wengine kwa sababu za tamaa zao wanaweza kukusaliti. Muamini Mungu. Hivi nani alifikiri kwamba miongoni, unajua katika taasisi zinampa mtu kutunza fedha yule anayeaminiwa, yule ambaye wanaona angalau huyu sio mwizi mwizi, huyu ni mwaminifu, huyu ndio wanamwamini, wanampa mkoba. Yuda aliaminiwa akapewa mkoba, lakini kupitia huo huo mkoba, visadaka hivyo anavyohesabu hesabu hivyo, huo huo mkoba Ukamfundisha kufanya dili na Wayahudi. Yule ambaye Yesu alikuwa anamwamini sana, huyo ndiye alifanya dili la kumsaliti Kristo. Na mimi nataka nikwambie, jifunze kusimama kwa miguu ya kwako. Saa zingine mtu anaweza akakudanganya. Ngoja nikwambie, niliwahi kusikia ushuhuda mmoja. Sijui kama ilikuwa kweli au sio kweli. Kulikuwa na marafiki wawili wanaume, na wote hawa walikuwa wameoa, wanawake wameoa. Na kila wakikutana wanazungumza mambo ya namna ya kuendesha familia. Alafu huyu mmoja anamwambia, mke wangu amefanya hivi aisee, mke wangu amefanya hivi, mke wangu amefanya hivi. Sasa yule rafiki mmoja naye anamwambia, na wakwangu amefanya hivi. Wakapatana wakasema, tukirudi nyumbani leo tuwapige. Yaani we piga wa kwako na mimi napiga wa kwangu. Waliporudi nyumbani, lile jamaa lililokuwa linasikiliza ya kuambiwa likapiga wa kwake mpaka likamwekea ngeu kidogo kufa. Aliyemwambia mwenzake piga, akarudi nyumbani wakaanza kuzungumza, hata akumfinya. Kesho yake wanakuja kukutana, mwenzake ana ngeu, mwenzake yuko vizuri. Kamuuliza, ndugu, imekuwaje? Si tulipatana jana tuwapige? Wajinga ndio waliwao. Nataka nikuambie, jifunze kujisimamia mwenyewe, usiamini rafiki yako. Usiamini rafiki yako. Nimewahi kusikia na kuona vijana wa kiume wakinyang'anyana wachumba. Rafiki, yani kipiki, rafiki kabisa. Unamtambulisha, alafu kesho unashangaa send off, harusi. Usiamini rafiki mpendwa. Unamtambulisha biashara kwamba nataka kufungua kiduka changu, kibanda changu mahala fulani. Mpendwa, njoo niombee. Tuombe ili hapa mahali nipapate asichukue mtu mwingine. Unakuja kushangaa rafiki ameshapawahi ulioomba naye. Hayo mambo yanatokea, penda usipende yanatokea. Kwa hiyo nataka nikwambie, punguza matangazo. Usiamini kila rafiki. Maana yule unayemwamini sana wakati mwingine ndiye anayekuuza. Na nataka nikwambie, wala hutauzwa na mtu wa mbali. Unauzwa na mtu wa karibu sana na wewe, anayejua unakulaga wapi, anayejua unalalaga wapi, anayejua huwa unasafiri saa ngapi, huwa unaamkaga saa ngapi, huyo ndiye anayekuuza. Sikiliza, usiweke tumaini hata kama huyo mtu amekupa mtaji, hata kama huyo mtu amekusomesha, hata kama huyo mtu anakulisha. Weka tumaini lako kwa Bwana. Neno la mwisho la kwako litoke kwa Bwana, lisitoke kwa huyo mtu. Unajua kuna watu kwa sababu ulisaidiwa na mtu, ukiulizwa kila jambo, labda mpaka nisikie mjomba anasemaje, mpaka nisikie shangazi anasemaje. Sikiliza, maisha yako hayaamuliwi na shangazi, maisha yako yanaamuliwa na Yehova. Jifunze sana kusikiliza Yehova anakuambia nini. Muamini Mungu badala ya kuamini watu. Jambo la mwisho, tambua ya kwamba si kila busu inamaanisha upendo. Ziko busu za mauti. Mungu akupe kuzitambua. Si kila mtu anayekusifia anamaanisha kukusifia. Si kila mtu anayekuambia umependeza anamaanisha kwamba umependeza. Si kila mtu anayekuambia biashara yako ni nzuri anamaanisha kwamba ni nzuri. Si kila mtu. Jifunze kumtazama Bwana badala ya kutazama watu wanazungumza nini. Jifunze kuangalia ishara za Mungu badala ya kuangalia ishara za wanadamu. Saa zingine ishara za wanadamu zimelenga kukuangamiza. Usiziangalie ishara za wanadamu, angalia ishara ya Yehova. Na mimi nataka mtu asubuhi ya leo ambaye anataka kumwambia Bwana, ninatamani nione ishara za kwako, nitembee na ishara za kwako, nisitembee na ishara za wanadamu. Ninaomba usimame kwa miguu yako asubuhi ya leo, mwambie Bwana, ninaomba unionyeshe ishara ya kwako, alafu unipe kuelewa ishara ya kwako, maana ishara za kina Yuda zinanitaka kuniingiza kwenye mauti. Usitembee na ishara za kina Yuda, tembea na ishara za Yesu. Ishara za kina Yuda zitakupeleka kwenye kukuangamiza, lakini ishara za Yesu zitakupeleka kwenye uzima wa milele. Ishara za wanadamu zinaweza kukuvuta chini, lakini ishara za Mungu zinakuvuta kukupeleka juu. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono.
Hali ya utulivu, mwambie Bwana akushike mkono. Maana mwanadamu akikushika mkono anaweza akakupeleka kwenye njia ya upotevuni, lakini Yesu akikushika mkono hupotei njia. Hebu omba na mimi, sema: Bwana Yesu, asante kwa asubuhi hii, asante kwa neno lako. Neno lako Bwana ni kweli, ninaomba unishike mkono. Ahadi zako Bwana ni za kweli. Asubuhi ya leo ninakuja mbele zako nikikushukuru kwa neno lako la uzima. Ee Bwana, ninaomba unishike mkono, unisaidie, unisaidie kuziamini ahadi zako. Lile uliloliandika kwa ajili ya maisha yangu ninajua ni jema, nami ninalipokea kwa imani katika jina la Yesu. Nimekumbuka asubuhi hii ya kwamba mawazo unaoniwazia ni mema, kunipa tumaini katika siku zangu za mwisho. Lakini Bwana, wakati huu ninapitia katika changamoto mbalimbali, lakini Mungu, ninaamini ya kwamba changamoto hizi haziwezi kufuta mawazo yako. Nisaidie Mungu, nishinde changamoto hizi ili nifikie lile wazo uliloliandika kwa ajili ya maisha yangu, wazo uliloliandika kwa ajili ya afya yangu, ninaliendea na kulifikia katika jina la Yesu. Wazo uliloliandika kwa ajili ya uchumi wangu, ninaliendea na nitalifikia katika jina la Yesu Kristo. Wazo uliloliandika kwa ajili ya maisha yangu ya kiroho, ninaliendea na nitalifikia katika jina la Yesu. Wazo uliloliandika kwa ajili ya uzao wangu, ninaliendea na litatimia katika jina la Yesu. Wazo lolote uliloliandika, unaloliwaza kwa ajili ya maisha yangu, ninajua ni jema. Ninakiri asubuhi ya leo ya kwamba litatokea kwangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ee Yesu, unisaidie kuzitambua ishara za kwako. Unaponipa ishara ya kukimbia, niweze kukimbia. Unaponipa ishara ya kunyamaza, niweze kunyamaza. Unaponipa ishara ya kukutukuza, nikutukuze wewe Bwana. Ee Yesu, nisaidie kuzitambua ishara unazonipa katika jina la Yesu, maana katika ishara zako kuna ushindi. Yesu, umetufundisha, ulitambua ishara ya Yuda, nisaidie na mimi niweze kutambua ishara za adui. Umesema kwenye neno lako ya kwamba hatuachi kuzijua hila za adui. Ee Yesu, neno hili likatimie kwetu, tuzitambue hila za adui ili tuweze kumpiga sawasawa, ili tuweze kuendelea mbele tukiwa washindi katika jina la Yesu. Asante Yesu, maana asubuhi ya leo mawazo yako yamefunuliwa kwetu ya kwamba ni mema kutupa tumaini katika siku za mwisho. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Hebu endelea kujiombea mwenyewe, zungumza na Mungu, zungumza na Mungu, mwambie ninakushukuru kwa sababu haya niliyoyatamka umeyakubali. Asante kwa ajili ya kile ambacho ninapitia, maana nitatoboa, nitafika ng'ambo ya pili. Mwambie Yesu akuepushe na wanafiki wa kila namna, akuepushe na watu wanaokudanganya kwamba kuna amani wakati hakuna amani, akuepushe na watu wanaokubusu wakati wanakuchukia, akuepushe na kina Yuda kwenye maisha yako, akuepushe na kina Yuda kwenye biashara yako, kwenye elimu yako, kwenye ndoa yako. Kataa roho ya Yuda, kataa roho ya Yuda, kataa roho ya Yuda. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi hii ya leo umetukumbusha mambo mazito. Umetukumbusha namna ambavyo hata wewe Yesu ulikaa katikati ya wanafiki na walifika mahali wakaamua kukuuza kwa vipande 30 vya fedha. Yesu, tunaomba utuepushe na hizo roho, roho za kusalitiana, roho za kuchukiana, roho za kuoneana wivu. Tunaomba toba kwa ajili ya kila namna ya maroho hayo ambayo tumekuwa tukiyavaa. Tuhurumie na kuturehemu. Saa zingine ni kwenye maofisi tumeoneana wivu, Saa zingine Bwana ni kwenye huduma tumeoneana wivu, na wakati mwingine tumeuzana na kuingizana kwenye hatari ngumu. Yesu, tunaomba utusamehe. Samehe maaskofu, samehe mitume, samehe manabii, samehe wachungaji, samehe wainjilisti, samehe kanisa lako, samehe waimbaji, samehe Yehova wazee wa kanisa ambao kwa sababu ya kuoneana wivu, kwa sababu ya tamaa ya fedha, tumeingizana kwenye mazingira magumu, tumeingizana kwenye maisha magumu. Samehe wafanya biashara, samehe wafanya kazi, samehe wafugaji, samehe wanafunzi, katika jina la Yesu. Tunaomba rehema, tunaomba rehema zako Bwana, tunaomba rehema zako Bwana, tunaomba rehema zako Bwana. Wengine kwa sababu ya uchu wa madaraka, hata huko kwenye siasa, wengine wameuana, wengine wamesalitiana, wengine wamepigana risasi, wengine wametekana. Lakini Yehova, asubuhi ya leo, hiyo ni roho ya Yuda, tunaipinga iondoke kwenye taifa letu, iondoke kwenye taifa letu, iondoke kwenye kanisa, katika jina la Yesu Kristo. Roho za mauaji, roho za kumwaga damu kwa sababu ya kuoneana wivu, kwa sababu za kusalitiana, ile roho ambayo inafanya kazi kwenye nchi, hiyo roho tunaipiga kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunaipiga kwa mamlaka ya jina la Yesu, ikiwa ni hapa Tanzania, ikiwa ni Afrika na ulimwenguni mote, kwa jina la Yesu. Ile roho ya kusalitiana, kiwango cha kusababisha damu za watu kumwagika, tunatambua ya kwamba Yuda alimsaliti Yesu na damu ya Yesu ikamwagika. Wako watu wanaosalitiana kwenye siasa na kusababisha kumwagika damu. Wako watu wanaosalitiana kwenye Ukristo, kwenye kanisa na kusababisha damu kumwagika. Tunakataa hizo roho, tunakataa hizo roho katika jina la Yesu. Yesu, jifunue katika nchi. Yesu, jifunue katika kanisa. Tunahitaji ishara yako peke yako. Tunahitaji ishara yako kwenye biashara zetu. Hata kama adui alibusu biashara yako, leo tunaibadilisha hiyo busu, tunaweka mkono wa Bwana kwenye hiyo biashara. Pale ambako adui aliweka busu ya kwake, tunaweka mkono wa Bwana hapo mahali ambapo kinywa cha adui kiligusa. Ikiwa ni ofisini kwako, ikiwa ni kazini kwako, ikiwa ni shambani kwako, ikiwa ni kwenye ndoa yako, ikiwa ni kwenye mifugo yako, ikiwa ni kwenye uzao wa kwako, katika jina la Yesu, hilo busu la adui tunalibadilisha kwa mkono wa Bwana, tunalibadilisha kwa mkono wa Bwana, tunalibadilisha kwa mkono wa Bwana, tunalibadilisha kwa mkono wa Bwana. Badilisha hilo busu la adui kwa mkono wa Bwana na kwa damu ya Yesu. Badilisha, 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 badilisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo busu la adui tunalibadilisha, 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 tunalibadilisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo biashara zinazokwenda vibaya, hizo ajira zinazokwenda vibaya, kwa sababu Ibilisi aliweka mdomo wake, tunaweka mkono wa Yehova na kuondoa kinywa cha adui na kufuta kwa damu ya Yesu kila chembe chembe ya adui ambayo ameiacha kwenye mahali pako, kwenye maisha yako, popote pale, hizo chembe chembe tunaziondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Yehova kwa kutusikia asubuhi hii ya leo. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.